Nyie vipi, mbona nishangaa? Amnijui? Mmenipa taarifa za msiba wenyewe. Nafika hapa mnanitumbulia macho kama mijusi, ndio nini? Alafu mbona kuonyesha dalili ya msiba? Hakuna watu wote, hakuna mishughuliko yote ya msiba. Nipeni majibu basi. Amnielewe ninachokiongea, si ndio? Sawa sawa. Ujio wangu sijaja kuchekesha. Nimekuja hapa kushuhudia msiba wa mwanangu. Kisha nibebe mwili wa marehemu niondoke nao. Sitaki maelezo ya mtu yoyote. Nimesema nahitaji kuona mwili wa mtoto wangu. Naomba nipishe niingie huko ndani kaushuhudie mwili wa mwanangu. Nimesema nipisheni. Hii ndio nguo aliyofunikiwa mwanangu. Huu mchezo nitaumaliza mwenyewe. Hebu niacheni bwana.
Nilitegemea shangazi akija kutakuwa na amani. Lakini shangazi amekuja amechukua na sanda. Unafikiria ile sanda ataenda kufanyia nini? Sasa nyumba yenyewe ya urithi. Mimi naondoka na achia nyumba yenu.
Kama ndugu wangu ameondoka, mimi nibaki ni nani? Inaonekana nyumba yenyewe visanga vimekuwa vingi. Hapana, siwezi kubaki. Ngoja niondoke.
Mzee, unatafuta nini katika maisha yangu?
Huna ujanja wote wa kunikimbia. Na hivi sasa wewe ni mfungwa wangu.
Hivi huyu mzee ananitafutia nini katika maisha yangu? Na hizi ndoto zinamaanisha nini? Ina maana yeye ndo mhusika mkuu wa haya yote ninayopitia. Lakini hapana. Inabidi niwe makini. Inaonekana kuna usiliazi kati ya hili. Hivyo nikijilegeza kuna asilimia kubwa za mimi kupotea.
Wewe vipi? Jinga mmoja wewe. Nataka unizoe, umesikia wewe? Ukiniona mimi pita kule pembeni kule. Mimi sina urafiki na machizi. Hebu sogea hapo nipite mimi.
Nikitazama mbele yangu da, nahisi kama msaada kwangu.
Mkunga, nimekuja kuchukua mzigo wangu. Nipatie haraka na sina muda kupoteza hapa. Nataka nirudi nilipotoka.
Mbona umekuja kwa alio na nilishakwambia? Maana unaweza kuniletea mimi shida hapa nyumbani kwangu.
Usitake kujua kama nimekuja hivi au kivingine. Nimesema nipatie mzigo wangu niondoke. Na ikitokea nahitaji mzigo mwingine, nitakuja tena.
Dada samani, huku nilipotoka kuna matatizo na sielewi nakula wapi wala nalala wapi. Kwa hiyo nilikuwa naomba uweze kunisaidia kama hutojali dadangu. Na kama unavyoona jua ndio linazama na sielewi hata msaada nitapatia wapi. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako dadangu kama hutojali.
We kaka, unadhani kila unaomwona katika macho yako anafaa kuomba msaada? Wewe uogopi? Eh? Alafu isitoshe unaona nimevalia nikabu. Hunijui sikujui. Okay, sawa. Si unahitaji msaada? Twende. Mimi nitakupa msaada.
Mbona amekuwa na maswali ambayo sina majibu nayo? Ngoja niende, labda anaweza akanipa msaada.
Tuondoke.
Samahani. Nilikuwa namuulizia mzee Kilenga. Sijui unamfahamu?
Hivi kwa jinsi unavyonitazama, unahisi naweza nikamfahamu huyo mzee Kilenga?
Ndio shida ya Tanzania tulivyo. Yaani swali langu lingine kabisa na majibu mengine unanipa. Sio ungeniambia tu mimi simfahamu, isingekuwa na shida. Hayo yote yametoka wapi sasa?
Mazoea huwa sipendi katika maisha yangu. Tena sitaki kabisa mazoea mazoea na watu.
Kaka, shemeji, nilikuwa naomba msaidie msaada. Naomba msaidie.
Unahitaji msaada wa nini?
Naomba msaidie sehemu ya kuishi. Familia yangu ina matatizo, sijui nitaishije. Naomba hifadhi ili nipate kuishi hapa.
Wewe shemeji yako nani hapa? Wewe huo mdomo wako utie zipo kabisa. Wale wako uyaongea haya yaliyotokea hapa.
Alibakaya. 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 Alibakaya.
Zamda, asante sana kwa sadaka ndogo uliyotoa.
Nashukuru kwa kunishukuru kwa hiki kidogo ambacho nimekileta kwenu, lakini nikiwa na lengo moja tu, nahitaji kumjua mmiliki wa mkata rufaa ya kifo.
Zamda, kama utaniletea tena sadaka kubwa zaidi ya hii, sio kumjua tu, bali wewe ndio utakuwa na idhini ya kukata rufaa ya kifo. Zamda.
Sawa, nashukuru, kwani mpaka sasa mtoto wangu ameshakata rufaa ya kifo. Nimepewa taarifa za msiba wake, lakini kwa bahati mbaya nilipofika pale nimeambulia sanda tu ambayo amefunikiwa mtoto wangu, na ndio hii nimeleta kwenu wazee. Acha niende nikajipange ili niweze kuleta kikubwa zaidi ya hiki nilichokitoa leo, ili niweze kuwa mkubwa wa kukata rufaa ya kifo.
Kifundo, kwanza nikushukuru sana kwa upendo wako, na napenda kuahidi kitu kimoja. Nitapambana kadri ya uwezo wangu ili niweze kukutoa kwenye kifungo ambacho ulichokuwepo wewe.
Sidhani kama utamweza, maana mzee Kirenga anatunyanyasa sana. Anatumia amri hii kukata rufaa ya kifo kwa mabavu. Sona, usijaribu kuingilia hii vita, maana utakuwa hatarini.
Kifundo, hauyajui mengi sana kuhusu mimi, na mimi sio mtu wa kawaida kama unavyofikiria wewe. Na nikombe tu kitu kimoja, muda ukifika utayafahamu yote kuhusu mimi.
Ina maana huyu chizi anaishi na demu mkali kama huyu? Inawezekanaje? Jamani. Hivi ni macho yangu au sijaelewa? Ngoja kwanza nimfuate mpaka nione na nijue kama ni kweli demu wake au vipi.
Hapa ndo nyumbani na inavyoonekana babu hayupo. Kwa hiyo utakaa hapa kumsubiri babu. Sijui unanielewa?
Simekuwa RUFAA ya KIFO, kifo, kifo. Simekuwa RUFAA ya KIFO, kifo, kifo. Kifo. Songeze Sema kweli dunia ni chungu, ila kilenga umesi.